Naam, habari. Mambo yanasemaje? Naitwa Mwalimu Musa, ni mwalimu wa Kiswahili katika shule ya Mtakatifu Yuda. Ningependa siku ya leo tujifunze kuhakiki tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Hii ni tamthilia ambayo imeandikwa miaka mingi sana ya nyuma na mwandishi nguli na mwandishi mwenye weledi sana, Edwin Semzaba. Ni huzuni kwangu kusema kwamba Edwin Semzaba hatunaye tena duniani, lakini tumebaki na fasihi yake. Tunasema kivuli chake bado kinaishi miongoni mwetu kupitia kazi zake za fasihi. Kwa hiyo leo tutajifunza kwa haraka sana vipengele vya maudhui katika tamthilia hii. Je, mwandishi alikuwa anataka atuambie nini? Lengo la kazi hii ni nini? Labda wakati mwingine tunaweza tukajifunza vipengele vya fani. Kwa kuanza haraka haraka tu kwamba katika kazi hii hapa tunaona kwamba kwenye tuangalie utangulizi, samahani, tuangalie utangulizi, mambo ya teknolojia haya, tuangalie utangulizi. Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe ni tamthilia maarufu sana ambayo imewahi kuigizwa katika redio Tanzania na katika majukwaa mbalimbali. Tamthilia hii imesheheni vipengele vilivyojitosheleza katika fani na maudhui. Tunafahamu kwamba maudhui ni kile ambacho mwandishi anataka tujifunze, lakini fani ni umbo ambalo au ni yale zile nakshi za nje ambazo zinatufikishia maudhui kwetu. Kwa hiyo mwandishi amesuka vizuri sana fani yake ili kuweza kufikisha maudhui yake kwetu. Ameteua lugha nzuri yenye mvuto kwa wasomaji wake na yenye mbinu za kifasihi ambazo zilisheheni muundo wenye mtiririko mzuri. Kama unakumbuka, muundo wa tamthilia hii umeanza kama mfumo wa utoaji maji katika ardhi, yani kijito, mto, jimto mpaka limefikia kufikia bahari. Kwa hiyo ina maana bahari ni suluhisho la matatizo, ndio mwisho wa kazi yake. Lakini kijito kilikuwa ndio chanzo cha matukio. Kwa hiyo unaona muundo wake, visa vyake na matukio vilivyopangwa vinaonyesha kabisa mwandishi huyu ni mweledi katika kazi ya fasihi. Tutayaona baadaye. Lakini kwa upande mwingine ameibua mambo kadha wa kadha ambayo yanaikumba jamii yetu ya leo. Nimesema kazi hii imeandikwa miaka ya 70, lakini leo hii kazi hii ina nafasi kubwa sana. Tukiangalia kwa kina tunaona kwamba kumbe kazi hii hata leo unaweza ukaisoma na ukaona inaakisi jamii yetu kwa haraka, kwa uwazi. Sasa tuangalie vipengele vya maudhui. Vipengele vya maudhui ni vingi sana. Kuna dhamira, kuna falsafa, kuna msimamo, kuna ujumbe, kuna migogoro. Lakini tuanze na kipengele cha dhamira. Dhamira iliyojitokeza ni ukosefu wa elimu. Ukosefu wa elimu umejitokeza vipi katika tamthilia hii? Mwandishi amemtumia muhusika wake kuonyesha tatizo la elimu katika jamii. Ametumia kijiji kile kijiji, sasa anaonyesha wana kijiji kile wana shida ya ukosefu wa elimu. Anamuonyesha kwa mfano, anaonekana kwamba Ngoswe anapofika kijijini pale, kwa mfano, anapofika kijijini anampa mzee Mito Mingi, anamkabidhi kitambulisho chake Mito Mingi ili Mito Mingi ajue yeye ni nani. Lakini Mito Mingi anajifanya kama vile hakihitaji. Si kweli kwamba alikuwa hakihitaji, hakuweza kukisoma. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji mwenyewe hajui kusoma na kuandika. Ukirudi ndani zaidi utaona kwamba watoto wengi katika kijiji kile hawaendi shuleni. Tunajidhihirisha vipi dhamira hii au ushahidi huu tunaupata wapi? Watoto wa Mito Mingi hawaendi shuleni na watoto wale wa mama wajane hawaendi shuleni, wanaenda shambani na kuchunga wanyama. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna kukosekana elimu katika jamii ile. Kwa upande mwingine, mhusika Jimbi kitendo cha Jimbi kulazimisha kupewa idadi ya miaka ambayo haiendani na uhalisia wake inaonyesha mzee Jimbi hakuwa na elimu. Kwa hiyo mambo haya yote yanaonyesha kwamba kuna shida katika jamii ile. Sawa? Kwa upande mwingine ukiangalia wale wakina mama ambao walificha watoto ili wasihesabiwe, ile ni kitendo cha kuonyesha kwamba una elimu. Hawajui nini maana ya elimu ya sensa, hawajui walichokuwa kikifanya. Kwa hiyo haya yote yanaonekana kwamba kuna ukosefu wa elimu katika jamii. Hiyo ni dhamira ya kwanza. Dhamira ya pili ni mapenzi ya ulaghai. Haya ni yale mapenzi ambayo hayana ukweli ndani yake. Ni mapenzi ambayo yana ulakini. Katika haya mapenzi kuna mmoja anahisi anafaidi, anayafanya ili yamnufaishe. Mwandishi wa tamthilia hii anaonyesha uwepo wa mapenzi ya ulaghai miongoni mwa vijana. Anamtumia mhusika Ngoswe ambaye anamlaghai Mazoea ili aweze kumtorosha kutoka kwa wazazi wake. Katika jamii Yetu kuna vijana ni walaghai wa mapenzi, vijana wengi ni walaghai wa mapenzi. Kwa hiyo wanakufuata kana kwamba kweli wanakupenda, lakini si kweli. Hebu jiulize, kama kweli Ngoswe angekuwa anampenda Mazoea, kama kweli Ngoswe angekuwa anampenda Mazoea, ingekuwa ni wazi tu kwamba angetakiwa ongee na baba yake, angeozeshwa binti, lakini alitaka kumtorosha. Hiyo ni ishara kwamba Ngoswe hana mapenzi ya kweli na Mazoea. Imani potofu. Imani potofu ni ile imani ambayo haina uhalisia, ni imani ambayo ina uongo ndani yake, lakini ni kwa upande mwingine tusema imani za kishirikina. Dhamira hii imezungumzwa katika tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Mwandishi anaibua dhamira hii kupitia mama mjane anayeficha watoto ili wasihesabiwe. Unajua kitendo cha kuficha, anasema wanaohesabu watoto ni wachawi. Kwa hiyo ile inaonyesha yeye mwenyewe ndani yake ana imani ya kishirikina. Sasa unaona kwamba imani ya kishirikina inarudisha nyuma maendeleo. Kumbe angehesabiwa tungepata maendeleo, kwa sababu tungejua idadi ya watu wanaopatikana kwenye kile kijiji na serikali ingetuma huduma zinazohitajika. Sasa kuficha watu ina maana peleka takwimu ambazo si sahihi. Lakini sababu ni nini? Kumbe sababu ni imani potofu au imani za kishirikina. Kwa hiyo mwandishi anatuonyesha kwamba jambo hili lina athari kwenye maendeleo, lakini pia lipo kwenye jamii yetu mpaka wa leo. Dhamira nyingine ni athari za ulevi. Ulevi ni kunywa pombe kwa kupita kawaida. Siku hizi kuna zaidi ya pombe, kuna bangi na mihadarati mingine. Lakini tuangalie hasa pombe kwa sababu ndio iliyojadiliwa kwenye tamthilia hii. Wanaume wengi katika kijiji kile wanajihusisha vitendo vya ulevi. Tumesoma na tumeona. Jimbi anapenda pombe, Mito Mingi anapenda pombe. Kuna yule bwana mwingine jina lake kwa haraka sikumbuki, naye alienda kufuatwa akaambiwa yuko vilabuni anakunywa pombe. Tabia hii ina athari nyingi katika familia na jamii kwa ujumla. Mwandishi anamtumia mhusika Ngoswe kwa mfano, anajaribu sasa kuonyesha athari ya pombe. Ngoswe ambaye alifika ni mgeni kijijini, lakini akachukuliwa akaenda kunyweshwa pombe ya mnazi. Aliporudi usiku alichoma karatasi kwa ajili ya ulevi. Sasa inaonyesha kwamba ile takwimu ambayo halisi aliyoipata imepotea kwa sababu tu ya sababu za ulevi. Dhamira nyingine ni umaskini. Labda kabla sijaenda kwenye dhamira hii niulize, athari za ulevi kwenye jamii yako. Umeona watu wengi wakinywa pombe, wakilewa bila sababu ya msingi. Umewahi kufikiri maendeleo au manufaa unayopata kutoka kwenye pombe? Najua hakuna. Wewe unatakiwa uwe mfano wa kuigwa kwenye jamii yako. Epuka pombe, haina umuhimu. Athari yake ni kubwa kuliko faida yake, na sidhani kama ina faida kabisa. Umaskini. Umaskini kwa fasiri ya haraka haraka ni kitendo au hali ya kukosa, kutokuwa na uwezo wa kukidhi mahitaji ya kawaida ya kibinadamu kama chakula, malazi, elimu na kadhalika. Ukiangalia mfumo wa maisha katika kijiji hiki ambacho kimetumika na mwandishi kuonyesha tamthilia hii, unaona kwamba wanakijiji wengi wanakosa elimu, afya iko, vituo vya afya viko mbali, hakuna huduma nzuri za usafiri, watu wengi wana imani za kishirikina, makazi yamejengwa katika namna ambayo kuna umbali kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Haya yote yanaashiria umaskini katika kijiji hiki. Kwa hiyo umaskini wa kijiji hiki ni kielelezo cha umaskini unaojitokeza katika vijiji vingi nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo mwandishi anayakisi jamii yetu kwa sababu anaamini jamii yetu ni moja kati ya jamii hizi nyingi, kwamba jamii yetu bado ipo katika tatizo la umaskini. Mapenzi kama chanzo cha uzembe. Dhamira hii inajidhihirisha kupitia mhusika Ngoswe ambaye anapoteza takwimu za serikali kwa sababu tu za kimapenzi. Kijana mwanafunzi, hebu niambie, wewe unavyoona unaweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi shuleni? Shauri yako, kama unayo unapotea, kwa sababu mapenzi ndiyo chanzo au chimbuko au kiini cha uzembe. Ukiwa darasani una mvulana, au wewe msichana, au wewe mvulana una msichana pale darasani, utaona aibu, mambo mengi hutayafanya. Kumbe kushindwa kwako kujaribu kwa aibu ndio chanzo cha kushindwa kwako elimu. Kwa hiyo mapenzi yanabaki kuwa ndio chanzo cha uzembe wako. Achana na hayo mambo. Mwandishi ameliona hili, anawakumbusha vijana juu ya hatari ya kuchanganya mambo mawili wakati mmoja. Usilete mapenzi kazini, usilete mapenzi shuleni, hayana umuhimu, yataathiri tu, kama tulivyoona Ngoswe ambavyo alishindwa kufikisha jukumu au kuhitimisha jukumu ambalo alipewa la kuleta takwimu halisi Zikaishia kuchomwa. Nafasi ya mwanamke katika jamii. Mara nyingi ninapofika katika sehemu hii huwa natulia na kuwafafanulia wanafunzi wangu sababu hasa inawafanya waandishi wa kazi za fasihi za Kiafrika kumwangalia mwanamke katika kila kazi zao. Jamii yetu miaka mingi imekuwa ikimnyanyasa mwanamke na ikimkandamiza kana kwamba ni mtu ambaye ni duni. Lakini waandishi sasa wanajaribu kuifundisha jamii kwamba mwanamke anaweza akaangaliwa kama ni mtu ambaye ana nafasi yake. Hebu tuangalie kwa mfano. Katika tamthilia hii mwanamke ameonyeshwa kama mlezi wa familia. Hilo ndio jukumu la msingi la mwanamke wa Kiafrika, kulea familia. Mama Mazoea na Mama Mainda, tamthilia yote wanaonekana wakiiangalia jamii yao, wakiitunza jamii yao. Lakini kwa upande mwingine mwanamke ameonyeshwa kama kiumbe asiye na maamuzi au mtu asiye na maamuzi sahihi. Kitendo cha Mama Mazoea kushindwa kuwakanya Ngoswe na Mazoea alipowakuta kule kisimani. Unajua alienda kwa siri kuwaona. Lakini baada ya pale nadhani alikuwa na mgogoro nafsia akijiuliza afanye nini. Je, awaambie? Je, amkosoe Ngoswe? Lakini nadhani kwa jamii yake ilivyomkuza na inavyomchukulia kama alivyo, huyu mama alishindwa kuongea chochote akanyamaza. Kwa hiyo hapa mwanamke amechukuliwa kama kiumbe asiye na maamuzi sahihi. Lakini nani alitakiwa amlee mwanamke katika nafasi ya kumpa nafasi ya kufanya maamuzi? Ni jamii. Kwa hiyo mwandishi anatukumbusha kwamba jamii ikimpa nafasi mwanamke afanye maamuzi, kumbe kuna maafa yanaweza yakazuiwa kutokea. Kwa nafasi nyingine, mwanamke amechukuliwa kama kiumbe asiye na msimamo. Tumchukulie mfano Mazoea. Mazoea alikuwa tayari ana mchumba, lakini alishindwa kuwa na misimamo. Matokeo yake kilichotokea ni kwamba aliishia kumwendea Ngoswe na akasahau mchumba wake. Nafasi nyingine, mwanamke ni kama mtu anayedharaulika katika jamii. Kumradhi. Mtu ambaye anadharaulika katika jamii. Kitendo cha Mito Mingi kumfokea mke wake mbele ya watu au mbele ya watoto, mbele ya mgeni pia ni kitendo kinachoonyesha kwamba mwanamke anadharaulika. Kwa hiyo hivyo ndivyo mwanamke alivyoonyeshwa katika tamthilia hii. Je, mwanamke hivi alivyoonyeshwa kwenye jamii yako hivyo hivyo? Utatujibu tutakapokuja kwenye wakati wa maswali. Dhamira nyingine ni ndoa za mitaala. Hii ni ile ndoa ambayo inajumuisha mume mmoja na mke zaidi ya mmoja. Utamaduni huu umebainishwa kupitia familia nyingi ndani ya tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Mwandishi anaonesha wanaume wengi katika kijiji kile wameoa mke zaidi ya mmoja. Ukimchukulia Mito Mingi mwenyewe ana mke zaidi ya mmoja. Ukimchukulia Jimbi ana mke zaidi ya mmoja. Wale wamama wajane inaonyesha ni mke zaidi ya mmoja ingawa mumewe ameshafariki. Kwa hiyo wao nao walikuwa katika ndoa ya mitala. Lakini kwa upande mwingine mwandishi haonyeshi waziwazi athari za utamaduni huu. Anatuachia sisi fumbo kwamba sisi tuone, je, ina umuhimu au haina umuhimu. Mimi kama mwalimu na ningependa kuifundisha jamii yangu ya leo kwamba hakuna umuhimu wa kuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwanza, kiuchumi ni vigumu sana kuweza kulea familia zaidi ya moja. Ina maana ukiwa mke zaidi ya mmoja, maana utakuwa na watoto wengi na itakuwa vigumu kuwatunza watoto hao. Itaibua matatizo mengine zaidi. Lakini pia kwa sababu za kiafya pia, sasa hivi tuna magonjwa mengi ya zinaa. Ukiwa na mke zaidi ya mmoja, maana yake unajiweka kwenye nafasi ya kusambaza ugonjwa zaidi au kupokea ugonjwa kwa urahisi. Kwa hiyo ndoa za mitaala hazina nafasi tena katika jamii yetu ya sasa hivi, kwa maoni yangu. Kukosekana kwa huduma za jamii, huduma za msingi kama shule, hospitali zinakosekana katika kijiji kile. Hii inadhihirisha kwamba jamii ile ni maskini. Lakini pia ni mwandishi anapaza sauti kama vijiji vingi vinakosa huduma za kijamii, huduma za msingi. Kwa hiyo anaikumbusha serikali na wadau wanaohusika kusogeza huduma za jamii kwa watu wake. Tukiachana na vipengele vya dhamira, hebu tuangalie maudhui. Vipengele vingine vya maudhui. Dhamira ni kipengele kimoja cha maudhui, lakini kuna vipengele vingine. Nimesema pale awali kwamba kuna vipengele vya maudhui ni dhamira, ujumbe, migogoro, falsafa, mtazamo na msimamo. Kwa hiyo hivyo ni vipengele vya maudhui. Tumeshaangalia kipengele cha dhamira, tuangalie sasa kipengele cha ujumbe. Ujumbe na dhamira vinatofautiana. Tofauti zao ziko wapi? Tofauti ya ujumbe na dhamira ni kwamba ujumbe wenyewe Ni kile wewe ambacho umejifunza, lakini dhamira ni kile ambacho mwandishi alitaka wewe ujifunze, alichodhamiria kukuambia, lakini ujumbe ni umejifunza nini. Kwa haraka haraka ujumbe ambao tumeona wa kwanza ni mapenzi ni chanzo cha uzembe katika jamii. Hapa tukiangalia wahusika wale wawili, Ngoswe na Mazoea, tunaonyesha kwamba mapenzi yanaweza kuleta uzembe katika jamii na katika mambo mengi. Kukosekana kwa elimu kunarudisha nyuma maendeleo. Ni kweli kabisa, tumeona katika tamthilia hii watu wengi walikosa elimu, kwa hiyo maendeleo ya jamii ile ilikuwa yanasuasua. Imani za kishirikina ni adui wa maendeleo kweli. Kama yule mama angeficha watoto, angefanikiwa kuficha wale watoto, ina maana serikali isingejua idadi halisi ya watu, maendeleo yasingeweza kufika kwa urahisi. Lakini ujumbe mwingine ambao nimejifunza, na mimi nadhani pia unaweza kuwa umejifunza hivyo pia, kwamba ni vizuri kufikiri kabla ya kutenda. Katika jamii yetu ni vizuri ukafikiri kabla ya kutenda, kwa sababu matendo yako yanaweza kuleta athari mbaya zaidi ya ulivyofikiria. Lakini pia ujumbe ambao nimeuona, pombe ni adui mkubwa wa ustawi wa maendeleo ya binadamu. Tumeona katika jamii ile watu wengi wanajihusisha na masuala ya kunywa vileo, pombe, kwa hiyo wanazuia maendeleo. Lakini kwa upande mwingine katika jamii yako unaona pombe ni adui wa maendeleo. Haya. Ujumbe mwingine unasema mshika mawili moja humponyoka. Mshika mawili moja humponyoka. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao tumejifunza pia. Tunaona Ngoswe alishika mawili akataka kuhesabu sensa, wakati huo aibe na binti wa watu kwa masuala ya kimapenzi. Maskini Ngoswe, tena yeye si moja, yalimponyoka yote mawili. Alikosa takwimu na akamkosa Mazoea, akarudi mjini mikono mitupu. Njia ya muongo ni fupi. Mfano, Mazoea alimdanganya mama yake, lakini mwisho wa siku alikamatwa baada ya kuwa anatoroshwa na Ngoswe. Kuwa na msimamo husaidia kuepuka vishawishi. Hii iko wazi tu kwamba ukiwa una msimamo vishawishi vingi unaweza kuviepuka. Tuangalie kipengele cha mgogoro. Migogoro iko mingi sana. Mgogoro wa kwanza ni kati ya Jimbi na Mito Mingi. Hii inatokea pale ambapo Jimbi alisahau siku ya kuhesabiwa, akatuma watoto kwenda shambani. Mgogoro mwingine ni kati ya Jimbi na Ngoswe, ambapo Jimbi alikuwa anang'ang'ania kupewa idadi ya miaka ambayo si halisi kwake. Mgogoro mwingine ni kati ya Mazoea na mama Mazoea, baada ya Mazoea kuchelewa kurudi mtoni, kutoka mtoni. Unakumbuka pale Mazoea alipoenda mtoni akachelewa kurudi, mamake akawa na wasiwasi, akamuuliza Mazoea unatokea wapi, akamdanganya. Lakini mgogoro mwingine kati ya Mito Mingi na wakina mama wajane, baada ya wale wakina mama kuficha watoto wasihesabiwe. Mgogoro unaofuata ni mgogoro wa nafsia aliokuwa nao Ngoswe baada ya kufungua mlango akidhani anampokea Mazoea, kumbe alikuwa ni mama Mazoea. Ngoswe alifadhaika na akajikuta akiingia katika mgogoro. Mgogoro mwingine ni mgogoro nafsia uliokuwa nao Ngoswe baada ya kuchoma karatasi kwa ulevi. Alijiuliza takwimu zile angezipata wapi tena. Mwendelezo wa mgogoro, unaona kuna mgogoro ambao unaendelea hapa kati ya Mito Mingi na mama Mazoea baada ya Mazoea kuitwa na baba yake na hakwenda, baadaye akadanganya kwamba alikuwa akimsuka mama yake, kitu ambacho si ukweli. Kwa hiyo uliibua mgogoro kati ya mzee Mito Mingi na mke wake, kitu kilichopelekea mke wake kutukanwa na mzee Mito Mingi. Mgogoro kati ya Mito Mingi na wake zake baada ya Mazoea kutoroshwa. Aliwatukana akamwambia, nyinyi na Mazoea hamna tofauti, mlijua hichi kitu siku nyingi na hakuna mlichokifanya. Mgogoro mwingine ni kati ya Ngoswe na Mito Mingi baada ya kumtorosha binti yake. Mgogoro kati ya wanafsi aliokuwa nao Ngoswe baada ya karatasi zake kuchoma moto. Lakini pia kuna mgogoro kati ya Ngoswe, Mito Mingi na serikali walipoitwa barazani kujieleza kwa nini karatasi ziliharibika. Mwisho ni kuna mvutano au tuseme mgogoro kati ya vijijini na mijini. Maendeleo tofauti yalileta mgogoro kati ya vijijini na mijini, kwamba kwa nini vijiji viwe nyuma zaidi ya kulivyo vijijini. Kwa haraka tuangalie falsafa ya mwandishi. Falsafa ni imani. Mwandishi anaamini nini? Mwandishi anaamini kwamba huwezi kushika mambo mawili wakati mmoja. Ukishika mambo mawili, moja litakuponyoka. Hapa tunamuona Ngoswe. Lakini pia anasema elimu ndiyo njia pekee au ndio nyenzo pekee ambayo itatatua matatizo ya jamii yetu. Hiyo ndio imani ya mwandishi. Anaamini kwanza huwezi kushika mambo mawili wakati mmoja. Lakini pili, akiangalia jamii kwa ujumla wake, anaona kwamba jamii yetu itaokolewa na elimu tu.
Kwa hiyo watu wakipata elimu, mambo mengi yatakaa vizuri. Mtazamo wa mwandishi. Mwandishi anaiangalia jamii katika jicho la kiyakinifu sana, anaangalia katika uhalisia wake, anabainisha masuala mbalimbali yanayoigusa jamii waziwazi yenye uhalisia. Kwa hiyo anapofanya hivyo anatoa masuluhisho. Sasa mtazamo wake ni namna anavyoiangalia jamii, lakini mwisho tunaona msimamo. Msimamo wake ni yale masuluhisho aliyoyatoa. Kwa hiyo ana msimamo wa kimapinduzi au msimamo ambao unapelekea kujenga jamii mpya, kwamba anasema hawa kina mama wajane hawajui umuhimu wa sensa kwa sababu hawana elimu. Ukiwapa elimu, basi wamama hawa watajua umuhimu wake. Kwa hiyo imani yake ni hiyo, wakina mama hawajui sensa kwa sababu hiyo, lakini suluhisho lake ndio msimamo wake. Anasimamia kwamba elimu ikitolewa mambo mengi yatatatuliwa katika jamii. Asanteni kwa kunisikiliza, nashukuru sana. Karibuni tena katika kipindi kinachofuata, lakini labda niseme tu kwa haraka, naomba unielewe. Hii ni haki yako ya msingi. Mimi nimerekodi ili wewe uweze kuelewa na ujibu mtihani vizuri, lakini kama hujanielewa, hii ni teknolojia, unaweza ukarudia tena. Kama hujanielewa, unarudia tena, na kama hujanielewa, unarudia tena. Hakikisha umenielewa. Lakini kama una swali, popote utakaponiona unaweza ukaniuliza. Asante sana, na nikukumbushe tu kusoma kazi za fasihi. Hakikisha umesoma, usisimuliwe wala usisome tahakiki peke yake. Soma kitabu chenyewe, utapata maarifa mazuri sana. Nakutakia siku njema na Mungu akubariki sana. Asante sana.